Tafuta TK Master. Kibwana Shomari anamwekea TK Master, what a chance! Anamwekea katika nafasi Carlinhos! Carlos Carlinhos anasema sukari, shuga sukari, oh oh, sukari, shuga sukari. Mtibwa wanafungua njia, wananchi wanalamba sukari. Ni nani ameilamba? TK Master akasema lete mali. Kibwana akapenyeza pasi mpenyezo, ikapenye penye, what a pass! Carlos Carlinhos akakandamiza msumari, akasema e baba, e baba, ungekuwa wewe ungefanyaje? Ungelikuwa wewe ungefanyaje? Mtibwa wanalia. Cedric Kaze yuko katika kilele cha furaha, anasema wow, maridadi kweli kweli. Bravo Carlinhos, super sub, super sub. Carlos Carlinhos mwenye kubusu nembo na busu.
Karibu katika siku nyingine ya kipindi cha Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya Yanga. Juma hili tutaangazia mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Mtibwa Sugar, pia maandalizi ya mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Ken Gold FC.
Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Mwah.
Tuanze kwa kutazama mchezo wa Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar uliochezwa mwishoni mwa juma lililopita, ambapo timu ya wananchi ilipata ushindi wa bao 1-0. Mchezo huo umechezwa kwenye uwanja Benjamin Mkapa, ambapo hadi mapumziko hakuna timu iliyoweza kuliona lango la mwenzake. Ndipo kipindi cha pili Yanga baada ya kufanya mabadiliko ikacharuka na kupata bao pekee na la ushindi. Bao hilo la Yanga halikuja kirahisi, kwani shambulizi lake lilianza vizuri kabisa hadi mpira kumfikia Tuisila Kisinda ambaye alimpasia mfungaji Carlos Stenio Fernandes Guimares do Carmo aka Carlinhos. Kwa ustadi mkubwa Carlinhos akamchambua kipa wa Mtibwa Sugar.
TK Master, what a chance! Anamwekea katika nafasi Carlinhos! Carlos Carlinhos anasema sukari, shuga sukari, oh oh, sukari, shuga sukari. Mtibwa wanafungua njia, wananchi wanalamba sukari. Ni nani ameilamba? TK Master akasema lete mali. Kibwana akapenyeza pasi mpenyezo, ikapenye penye, what a pass! Carlos Carlinhos akakandamiza msumari, akasema e baba, e baba, ungekuwa wewe ungefanyaje? Ungelikuwa wewe ungefanyaje? Mtibwa wanalia. Cedric Kaze yuko katika kilele cha furaha, anasema wow, maridadi kweli kweli. Bravo Carlinhos, super sub.
Ushindi huo ukaifanya Yanga izidi kujiimarisha kileleni, ikifikisha alama 49 na kucheza mechi 21, ambapo kati ya hizo imeshinda michezo 14 na kutoka sare mara 7, huku ikiwa haijapoteza hata mchezo mmoja.
I love you Yanga.
Na tuelekee kambini kwa Yanga, Avic Town, Kigamboni, Dar es Salaam. Huko tunakutana na kocha wa timu ya wananchi Cedric Kaze akiwa na wachezaji wake mazoezini. Jumamosi hii Yanga inacheza mechi ya round ya 32 ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Ken Gold FC, timu ya ligi daraja la kwanza ikiwa na maskani yake jijini Mbeya. Kaze anasema huu si mchezo rahisi kwao, lakini watapambana kupata ushindi.
Ni mchezo wa FA na tunajua kama mchezo hauwezi kuwa rahisi juu ni tuko kwenye knockout game. Ni mechi yenye kila mmoja haimaanishi division yenye mtu iko anaweza akajitolea kwenye dakika 90. Sasa ni mechi yenye tunakamatia kwa tahadhari kubwa. Tumejiandaa vizuri. Hata hivi maana kama tunaenda kuanza mazoezi, tunajua kama Ken Gold ni timu yenye iko kwenye mwelekeo mzuri kwenye ligi daraja la kwanza. Kwenye group yao, group A iko katika nafasi ya tatu. Wameshacheza mchezo karibuni mikumi, wamefunga mitano, wakagawa mmoja, wakafungwa minne. Sasa sio timu ya kubeza, ni timu yenye unaona kama na hiyo na mwelekeo mzuri kwenye ligi ya kwao. Sasa na sisi kama Young Africans tunajua kama ni mechi yenye inaweza ikatupatia fursa ya kwenda kwenye raundi ya kufata. Sasa ni mechi yenye na sisi tunakamatia kwa tahadhari na tunaenda kucheza mchezo huyo tupate performance nzuri na tupate ushindi pia.
Kwa upande wao wachezaji nao wamesema wanakwenda kupambana ili kushinda mechi hiyo na kujihakikishia nafasi ya kusonga mbele katika michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports.
Maandalizi kwa ujumla, kwanza kama timu naona kila kitu kiko sawa na kila mmoja yuko tayari katika mchezo wa Azam Confederation. Naamini timu ambayo itajiandaa vizuri ndio itakayoshinda.
Kuhusu mchezo wa Jumamosi, kwa maandalizi ya mwalimu tumejipanga vizuri na tunaahidi mashabiki wa Yanga kwamba tutapatia ushindi, waje kwa wingi uwanjani, inshallah tutashinda.
Kwanza niseme mie kibinafsi na naamini na wenzangu tunajua kwamba katika mchezo wa mpira hakuna timu ndogo na hakuna mtu ambaye siku zote anakuja kufungwa. Kwa hiyo tunachukulia hii mechi na umuhimu mkubwa sana. Tunajua ni mechi ambayo inaweza tupeleka katika tukishinda kombe hili tunaweza enda katika Confederation. Na kwa hiyo tunajua tunajiandaa vizuri na tunaendelea kujiandaa bado siku mbili, na naamini kwamba kufikia Jumamosi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda.
Kwanza tumejiandaa vizuri na sisi kwetu kila mechi ni finali, kwa sababu ile ni knockout, ukipiga unatoka, lakini sisi tumejiandaa vizuri na tutahakikisha game yetu inafanikiwa kwa sababu tunataka tuchukue FA pamoja na ligi kuu.
Siku zote timu za madaraja ya chini huzisumbua timu kubwa zinapokutana nazo. Je, Yanga wamejiandaaje kukutana na hili? Kocha Cedric Kaze na wachezaji wake hapa wanaweka wazi namna walivyojiweka sawa kukabiliana na ushindani huo wa Ken Gold.
Ni hivyo vyenye nimesema, katika dakika 90 kila kitu kinawezekana. Kila kitu kinawezekana, na ndio maana unakutana timu zenye ziko daraja za chini inaweza ikafanya performance kubwa kwa dakika 90. Chenye kinaweza kuwashinda ni kukua consistent kwenye hizo dakika 90 kwenye wiki kadhaa, lakini tunajua kama dakika 90 tumeshapata examples mingi duniani hapa, duniani fasi pangine, na ndio maana ni mechi yenye tunaandaa kwa tahadhari kubwa. Wachezaji wanajua kama ni mechi yenye iko knockout kwa dakika 90, tunapaswa kuingia kwenye mchezo na concentration ya kwetu yote, tunapaswa kuingia kwenye mchezo na determination, tusishindwe na determination na hiyo timu yenye tunacheza nayo, na kuna wakati unacheza juu unawaza kama mimi niko timu kubwa, haufanyi effort zinatakiwa. Wakati wa kuziwia, wakati wa kuattack, haufanyi zile extra effort, zile extra runs za kukimbia juu uziwie, za kukimbia juu uji position wakati timu nyingine inapata mpira. Hivyo vitu vyote ni vitu vyenye kwa mentality tunapaswa kutoa. Lakini na mimi naamini uwezo wetu ni mkubwa. Kitu kikubwa tu ni kutia hiyo mentality ya kwetu, tunaitia fasi moja, tunajua kama hii ni mechi ya dakika 90 yenye ya knockout game, na tunapaswa kutia performance kubwa na nzuri katika hizo dakika 90.
Mimi kwa ujumla najua Timu ndogo ambazo kwa mfano hazichezi ligi kuu, sio zinakamia, zinakuja zinakuwa na tension ya kufanya vizuri kwa sababu wanaamini wana uwezo, kwa sababu Tanzania kuna wachezaji wengi wana vipaji. Hata akiwa kwenye timu ndogo ana wish afanye kitu kizuri. Kwa hiyo anapopata chance ya kucheza na timu kubwa lazima apambane, aonyeshe kipaji chake.
Sisi tumejipanga vizuri kwa sababu Yanga kama Yanga haina mechi ndogo. Kwa hiyo yote ambaye anakuja huwa anakuja kucheza tough. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri na tutapambana, inshallah tutapata ushindi.
Nimejiandaa vizuri kabisa kwa sababu mechi za mbili za mwanzo za ligi kuu tulipata matokeo ya draw na kwamba timu haikuwa imepata confidence ya kushinda, na siku zote kama mjapata confidence ya kushinda inaonekana kwamba ni kama kuna wasiwasi fulani, lakini naamini kwamba mechi ya Mtibwa tulipopata confidence ya ushindi inatusaidia pakubwa sana upande wa confidence kuelekea kwa mchezo wa Ken Gold.
Siku zote ni wachezaji ambao wako ligi kuu wanakuwa duniani kote wanakuwa hawatilii sana maanani wanapokutana na timu ya chini kwa sababu wanaona sio level yao. Lakini mwalimu amesema sisi kwetu kila mechi ni fainali, tuwachukulie Ken Gold kama timu kubwa na tuwaheshimu, lakini sisi pale twende kwa lengo moja la kutafuta ushindi.
Daktari wa Yanga Muganda Nahumu yeye anasema mpaka sasa ana majeruhi wawili, huku akiweka wazi kuwa wachezaji waliobaki wote wapo fiti kuivaa Ken Gold.
Kuhusu afya za wachezaji ziko vizuri, wachezaji wana afya nzuri tu. Labda tunachoweza kusema ni kwamba sasa hivi na majeruhi wawili tu kwenye timu ambaye ni Mapinduzi Balama na Saido, lakini wengine Yakoba na Dickson Job wameshaanza mazoezi na timu. Kwa hiyo kiujumla afya zao ziko nzuri.
Katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, bao pekee la Yanga lilifungwa na Carlinhos, lakini tofauti na matarajio ya wengi, mshambuliaji huyo hakushangilia bao hilo. Kocha Kaze hapa anaweka wazi kwa nini Carlinhos hakushangilia.
Naweza sema kama mchezaji kutokushangilia ni mtu mwenye tumeongea naye, ni mtu mwenye kama kila mchezaji yoyote anataka kucheza. Anataka kucheza na siku za karibuni hakupata muda mwingi wa kucheza. Na hiyo ni kawaida, ni mchezaji mwenye ametoka kwenye majeruhi karibuni miezi miwili hakucheza. Sasa sisi kama benchi la ufundi tunapashwa kwenda taratibu na mchezaji wa hivyo juu tusije tukapata tena majeraha yenye atatutuma tunakosa mchezaji. Ametoka kwenye miezi miwili, tunataka akuje polepole. Amecheza mechi ya African Lion ya dakika kama 30, mechi ya Mbeya tukachagua kumtumia, lakini kwenye mazoezi anaanza kupewa mazoezi magumu kadri gisi siku zinaenda, na tunaamini kama gisi siku zinaenda zinasogea mbele, njo ni mchezaji mwenye hata kesho, sio kusema kama ni mchezaji mwenye mpaka leo hajakuwa mchezaji wa kucheza dakika 90. Hapana. Ni mchezaji mwenye tunapasha kubuild fitness yake polepole, tunajua uwezo wake. Sisi tunakuwa naye hapa kila siku, tunajua uwezo wake. Lakini kazi yetu ni kuhakikisha kama mchezaji anacheza kwa conditions nzuri na ana perform vizuri.
Kama ilivyo ada ya Yanga TV, sasa ni wakati wa mashabiki wa timu ya wananchi kutoa yao ya moyoni kuelekea mchezo huu dhidi ya Ken Gold. Tuanze na mashabiki wa mkoani Morogoro.
Maoni yangu, naamini kabisa tutashinda. Timu yetu ni nzuri, timu iko imara, timu inacheza mpira unaeleweka. Yanga sasa ni timu ambayo inaogopwa sana, na ndio maana wanaingia uwanjani wanaikamia timu yetu. Ila pamoja na kuikamia, lakini bado na imani timu yetu ni nzuri sana, na na hakika mwaka huu lazima tutoke na kikombe mojawapo. Kama vipi tunaweza kutoka na makombe mawili, kombe la ligi, kombe la FA. Imani yangu mashabiki tuwe wamoja, tuwe ni watu ambao Wasiokuwa wanakata tamaa hata kwenye maisha. Maisha yanahitaji, kuna sehemu unapanda unashuka. Timu yetu ilitetereka kidogo kutokana na mistake mbili tatu, lakini naamini benchi la ufundi lishajua wapi wamekosea. Naamini timu yetu Jumamosi itapata ushindi mzuri ili tuzidi kusonga mbele, na naombea benchi la ufundi na pamoja na viongozi waendelee kuwa karibu na wachezaji pamoja na mashabiki, timu yetu waisapoti. Mimi kama mwananchi naisapoti timu yangu kwa 100% na namuomba Mungu aendelee kuibariki timu yetu. Majeruhi ambao wapo, Mungu awasaidie wapone haraka, warudi kambini, tuendelee kusongesha gurudumu hili la mpira wa Tanzania na mpira wa wananchi.
Mechi yetu dhidi ya Ken Gold naamini kwamba tutafanya vizuri kwa sababu naamini kikosi changu. Unajua Yanga wanapiga mpira asali, mpira sambusa, mpira ambao unaeleweka, mpira ambao unachezeka. Kwa hiyo naamini 100% kwamba mtu lazima akae. Yani anakaa, sio anachuchumaa, yani anakaa, kwa sababu ukizungumza anachuchumaa ina maana unazungumzia draw, yani unazungumzia kwamba anakaa. Kwa sababu timu ya Yanga kwa saizi ina nyuki wadogo wadogo. Unajua wale nyuki wadogo wadogo, sio wale nyuki wakubwa, yani ina nyuki wadogo wadogo. Na unajua hata asali ya nyuki wadogo wadogo kuipata ni kazi. Kwa hiyo ndio maana kwamba mpira wa Yanga kuuelewa na kuufahamu watu wengine ni kazi, ila sisi watu wa Yanga tunauelewa mpira wetu kwamba Yanga inapiga mpira wa design gani. Yani mpira sambusa, ina maana mpira wenye kona safi, mpira asali ya nyuki wadogo wadogo. Unajua asali unapotaka kuilamba asali ya nyuki wadogo wadogo jinsi ilivyo. Kwanza upatikanaji wake asali ya nyuki wadogo wadogo inakuwa ni shida. Kwa hiyo Yanga tumesajili vizuri, tumesajili kikosi ambacho sehemu yoyote kinaweza kufanya vizuri, na naamini kabisa watu wataamini tutakapochukua ubingwa msimu huu, kwa sababu tunachukua ubingwa wa FA, tunachukua ubingwa wa Tanzania, ligi ya Vodacom. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba Yanga tuko vizuri, Yanga bado tunatisha, Yanga bado watu wanatuogopa. Hata wale ambao wako nyuma yetu wanajua kabisa tunakutana na kisiki cha mpingo. Yani sisi tunaitwa kisiki cha mpingo, mashine, yani mafundi. Na kila mmoja ambaye tutakutana naye lazima alie mama nakufa leo, sababu sisi Yanga tuna roho mbaya. Yani hatuonagi, hatumuonee huruma mtu. Kama juzi umeona Korinyo amepiga goli moja la roho mbaya. Yani ile goli inaitwa roho mbaya. Yani ukikutana nao goli kama lile, goli kipa mwenyewe amebaki anashangaa kwamba haelewi kitu gani kilichokutana. Kwanza hii Tanzania ukiangalia timu inayochezesha mchezaji mzungu ni Yanga. Ndio maana akasema kitandawili tega, tega ni kutege. Nani anayechezesha mchezaji mzungu? Utasikia Yanga. Kuna timu gani nyingine? Yaani kwanza Yanga, wachezaji wa Yanga wote maensamboi. Yaani wote wanajielewa, wote wako vizuri. Kwa hiyo naamini huyo mtu toka Mbeya, sawa najua mimi ni mtu wa Mbeya. Huyo mtu anayetoka Mbeya anataka kuja kushindana na Yanga, ajipange vizuri. Yaani inaitwa jipange sawa sawa. Yaani unasema jikune, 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 Yanga inakuja. Ni hatari. Yaani ni hatari Yanga.
Ya, napenda kuzungumzia katika huu mchezo tutakaocheza na Ken Gold. Yani ni kwamba ushindi ni lazima katika hiyo mechi. Ukiangalia sasa hivi na kikosi kipana na kikosi wachezaji wanaojiamini, kikosi ambacho wachezaji wanacheza jihadi. Ukiangalia sasa hivi kwamba tushaambiwa tayari kwamba Yakuba Soni yuko tayari fiti, anaendelea na mazoezi kama kawaida, yuko tayari kuja kuwakabili Ken Gold. Napenda kuwatoa hamasa mashabiki wenzangu, wasipende kukaa kinyonge kama mimi. Kaeni, yani kweni safi, jitokezeni uwanjani kwa wingi. Ni salamu tutakazotumia, ni salamu za nguvu, ni salamu za ujumbe wenye ujumbe mzito mkubwa kuliko maelezo. Napenda niwaelekeze mashabiki, viongozi, wanachama, tujitokeze katika huo mchezo, tutashinda, na sio kwamba useme labda matuta, hapana. Ni mchezo ambao utakaoisha ni zaidi ya dakika 90 tu, atakuwa mtu keshakaa, mtu keshapigwa, mtu keshatandikwa, keshalala chali. Tusipende kuongea sana maneno mengi sana. Mashabiki wa Yanga, tuwe tuna umoja, tuwe tuna uvumilivu katika klabu yetu. Tunajua saizi kidogo timu iteteleka, lakini saizi timu imerudi katika ubora wake. So ukimgusa hapo Yakuba Sonia ukwambie kitu, ukimgusa Kaseke, ukimgusa kitu, ukija kumgusa TK Master mwite Turbo, akifunga turbo yake shida. Kwa mapenzi na mashabiki, wanachama, wana Morogoro, wana Watanzania wote Afrika Mashariki na Kati, wapenda soka, wapenda Yanga, napenda niwaelekeze kwamba ushindi ni lazima. Mwaka huu nataka tufunge historia, tunachukua makombe matatu. La kwanza tushachukua, mshaona tayari, tushachukua Azam la Mapinduzi, tushachukua kombe la Mapinduzi la kwanza, la pili litafuata Azam Federation Cup, la tatu linafuata ligi kuu.
Tusipende sana kukaa kinyonge mashabiki wa Yanga. Na wapende niwahamasishe wenzangu, tujitokeze uwanjani, tusikae kinyonge, ni hivyo tu. Ushindi lazima. Yanga oye!
Kutoka Morogoro sasa ni zamu ya Iringa, ambapo tunakutana na mashabiki hawa vindakindaki wa Yanga.
Yanga ndio inaenda kuchukua ubingwa kuanzia VPL mpaka FA. Hizi tuna uhakika na hicho kitu tunachokifanya. Umeona? Kwa sababu najua timu yetu ni nzuri, ni bado ni bora kabisa. Umeona? Kwa hiyo bado tuna matumaini kabisa ya kufanya vizuri na kuchukua ubingwa mwaka huu. Na bado hatujakata tamaa. Umeona? Na tunaendelea kupambana kwenda mbele. Naomba viongozi wangu wa makao makuu, umeona, waweze kufanya kwamba tuwe na hamasa zaidi ya kuchukua ubingwa mwaka huu. Taarifa kuwapeleka Ken Gold kwamba wanaelekea Dar es Salaam kwenda kushangaa magorofa. Watarudi na zawadi kutoka Dar es Salaam. Zawadi hizo wanazo, wanazijua tayari kwamba wanaenda Dar es Salaam kwenda kuchukua zawadi, kwa sababu yeye anatoka mkoani kwenda Dar es Salaam. Na kama unavyojua mtoto mdogo ukimwambia kesho unaenda mjini, halali, yeye anakuwa anawaza safari. Umeona kwamba nitapanda gari gani, hiyo gari inafanyaje njiani. Kwa hiyo yeye mawazo yake yote sio kwenda kucheza mpira, kufika Dar es Salaam tu kwenda akaangalie magorofa na kurudi Mbeya. Tunajua kabisa yule ni mtoto mdogo anaenda kushangaa magorofa na anatamani sana afike Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tunamwambia hivi kama wana Yanga, karibu Dar es Salaam na utarudi Mbeya kama ulivyokuja. Mashabiki wa Yanga kama kawaida, morali kama kawaida yetu, tukaujaze ule uwanja wa Taifa Jumamosi kama kawaida yetu. Ya, hakuna kukwama na hakuna kufeli. Twendeni kama kawaida tukatia hamasa timu yetu.
Ziko tatu hapo.
Kama kawaida yetu tunaenda kuchukua pointi na tunafuzu kwenye hatua hii.
Hapo ni bao tatu.
Naiamini timu yangu na waamini viongozi wangu akina Frederick Mwakalebela pamoja na Msola, na waamini sana. Na imani mechi inayokuja tunaenda kushinda. Wape salamu zao. Antonio Nugaz anasema wape salamu zao, na mimi kama afisa usalama wa klabu ya Yanga nasema wape salamu zao. Yanga kumekucha.
Manyara nao hawako nyuma, kwani mashabiki wa Yanga wa mkoa huo nao wameutazama kwa jicho la pili mchezo huo dhidi ya Ken Gold Jumamosi hii.
Cha msingi labda nachokuongea, nachoweza kuambia wanayanga wenzangu kwamba tutegemee kwamba ushindi ni wa kwetu, kwa sababu uwezo tunao, uthubutu tunao, na tuna kila sababu ya kushinda. Hakuna timu yote ambayo inaweza kutufunga hapa Tanzania. Yeah. Tupa nguvu ni kwamba uwezo wa kucheza ni mkubwa kabisa, maana hata Simba yenyewe tukicheza nao tunawafunga. Kwa hiyo tuna imani kwamba tunashinda, hamna timu ambayo inaweza kutufunga. Ndio hilo tu.
Wazee wa Arusha hawa kina Bwashe nao wanatema cheche zao kuelekea mchezo huu dhidi ya Ken Gold.
Kocha akishatuhakikishia kwamba ushindi upo, wachezaji wote wako fiti. Kuna wachezaji watatu tu ambao nadhani watakosekana kesho kutwa, lakini waliopo tunategemea watatupa matokeo mazuri. Sisi timu zote zinazoshiriki kwenye kombe la FA tumeziweka katika grupu moja, hatuwezi kuidharau timu. Timu ya Ken Gold ni nzuri vile vile. Kwa hiyo tumeipa kipaumbele, ndio maana tuko katika maandalizi makubwa. Sisi tumejiandaa ili tuweze kuchukua hilo kombe, tuweze kushiriki mwakani mashindano makubwa. Naambia mashabiki wa Yanga Tanzania, kwanza walioko Dar es Salaam wajitokeze kwa wingi ili tuweze kuisupport timu yetu kuweza kupata ushindi.
Sisi tumejiandaa vizuri sana kwa sababu unajua dawa sio kama chumvi kwamba unaitia inakolea saa hiyo hiyo, hapana. Dawa inakolea taratibu. Kwa maana hiyo watu wale waliokuwa wamekwenda kupooza sana wamepoa, siku hizi hawavai tena jezi na nini. Na waambia Yanga ni ya moto. Yanga inatisha. Yanga ni timu ya wananchi. Kwa hivyo wajiandae sana kuishangilia Yanga kwa bidii kubwa. Mambo mazuri yanakuja mbele. Hakika wataamini.
Nzima kwa wananchi hawana jambo dogo. Sisi kama wananchi hatuna jambo dogo. Sisi tulishasema hata kama ni pete kwenye kidole tunagombania, sisi tunaweka mstari wa mbele. Ken Gold ni wazuri sababu kucheza daraja la kwanza si kwamba ni mbaya, hata hao wote wametokea daraja la kwanza ndio wakapanda ligi kuu. Kwa hiyo wananchi hatuna dogo. Tunawapa salamu kuwa tuko vizuri sana. Mwalimu, wachezaji wote wako vizuri, kikosi kiko vizuri, kiko salama. Hatuna jambo dogo. Kwa hata hii FA sisi kwetu ni muhimu sana kuliko kikombe chochote duniani. Kwa hiyo sisi tuko vizuri kama wananchi mnavyojua, hatuna jambo dogo. Kwa hiyo tunawapa salamu.
I love you Yanga.
Nam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi, mwekezaji ni mwananchi. Sasa ni wakati wa Yanga, timu ipo kileleni na inakomaa kubaki kileleni. Huu ni msimu wa Yanga.
mpaka kieleweke.